Okay, ni jukumu langu kila siku kukuletea zile story ambazo zinatokea kwenye jamii yako. By the way, matukio pia yanakuwa ni mengi sana na mimi nakusogezea kupitia Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, bila kusahau pia kutufollow pale Instagram kama Bongo Plus TV. Sasa hii ni ya kushangaza pia iliyotokea huko mkoani Njombe, wilaya ya Ludewa, baada ya mkazi mmoja anayefahamika kwa jina la John Mhagama, mkazi wa Ludewa huko Njombe, amekutwa akiwa amekunywa sumu, na huku chanzo kikifahamika kwamba amefumaniwa na mke wake akiwa anamtongoza binti. Inadaiwa John mwenye umri wa miaka 42 amekutwa akizungumza mazungumzo ya kimapenzi na binti wa kidato cha kwanza anaishi jirani yao. Inasemekana marehemu alikuwa na tabia ya kwenda kununua mkaa kwa jirani huyo ambaye kuna huyo binti ambaye anasoma kidato cha kwanza kila ifikapo mida ya jioni, na kumbe alikuwa aendi kutimiza swala la kununua tu hiyo bidhaa ambayo ni mkaa. Alikuwa akienda na kuzungumza na binti huyo kimapenzi, yani alikuwa akimtongoza. Sasa baada ya kufumaniwa na mke wake wa ndoa kabisa, John akaona hii sio ya kipolepole, labda ingeweza kuzua mambo mengi, na yeye kwa akili yake akaona ili kukimbia tukio hili ni kuweza kunywa sumu na kupoteza uhai wake ili asolve hili tatizo kwa upande wake, au hatujui ni chanzo gani ambacho kilimpelekea huyu ndugu yetu John kuweza kufanya tukio hilo hapo. Lakini kamanda wa polisi mkoani Njombe Hamisi Isa amethibitisha kwa kutoa speech na waandishi wa habari, na akathibitisha kwamba ni kweli John mwenye umri wa miaka 42 ameweza kupoteza uhai wake kwa kuweza kunywa sumu. Na hii baada tu ya tukio la yeye kufumaniwa na mke wake akiwa amemtongoza binti huyo wa miaka kadhaa ambaye ni binti wa kidato cha kwanza. Sasa kutokana na kusambaa kwa habari hii, watu wengi ama wadau wamekuwa wakidondosha pia komenti zao tofauti na kusema kwamba haiwezekani, labda ndugu yetu John alikuwa amerogwa, kwa sababu kikawaida haiwezekani mtu mwenye utimamu wa akili kuweza kunywa sumu tu eti baada ya kukutwa kwenye fumanizi la kutongoza. Labda ingekuwa ni fumanizi wakiwa wanafanya mapenzi. Sasa ni kitu kidogo sana kwenye kutongoza, mwanaume angeweza kujitetea ama angeweza kutoa sababu ni kwa nini alikuwa anafanya vile. Na inawezekana pia labda angekuwa amemtia mimba mtoto wa shule, ingekuwa ina make sense kidogo, lakini kutongoza kweli hii inakuwa haingii akilini. Dondosha pia comment yako wewe kama mdau wa Bongo Plus TV. Unahisi John alichokifanya ni kitu cha sahihi ama amezingua, au labda pia una imani kwamba atakuwa labda amechezewa? Mimi naitwa Lee CK, hii hapa ni Bongo Plus Trending. Hili ni tukio kutokea huko Ludewa, Njombe. Sasa hivi hakikisha umesubscribe kwa habari na matukio mengi kama haya hapa nitakuwa nakusogezea kupitia Bongo Plus TV. Thank you.